Seneta wa kaunti ya Bungoma David Wafula Wakoli anaendelea kumshinikiza gavana wa kaunti hiyo Kenneth Lusaka kusikiza malalamishi ya wakazi wa kaunti hiyo kuhusu utendakazi wake. Mwanahabari wetu Faith Nyongesa anatufungulia dira kwa taarifa hii.
Khola iwe bindu wakhola iwe khulireba barebo bindu wakhola iwe inyinga yokhutsia ingo.
Huenda mzozo kati ya Gavana Lusaka na Seneta David Wakoli katika kaunti ya Bungoma ukaibuka tena. Hii ni baada ya wito alioitoa Seneta Wakoli alipokuwa akizungumza katika hafla ya maziko katika kijiji cha Mubule Dorofu, eneo bunge la Kanduyi.
Mimi mulinipa kazi kwenda Senate. Walikuwa wanasema huyu kijana haelewi kitu. Aloma anainoka kaila ngawetangula chikafude kuangala kamaki. No problem. Lakini Mungu huinua watu kutoka chini na kuwaweka juu. Katika mwaka wangu wa kwanza kule Senate nilitunga sheria ya miwa na usagaji wa sukari. Rais ameweka sahihi, sasa tuko na sugar board ambayo iliwashinda mabwenyenye wale walikuwa wanajiita mabepari wa kisiasa. Sasa tuko na sugar board, itajisimamia yenyewe, itatengeneza barabara, kiwanda kisipowalipa tutakabiliana na wao. Hiyo ni kazi, sio kazi? Iliyobaki ni kupambana na Ken Makelo Lusaka. Pesa inayokuja Bungoma lazima ifanye kazi.
Alisisitiza kuwa hatakubali kamwe utepetevu wa maafisa wa kaunti ya Bungoma uendelee huku wananchi wakikabiliwa na changamoto kubwa.
Hawa village administrators hawa, ukiwauliza mshahara, ukiwauliza wamewahi enda training hata siku moja, hakuna. Lakini watu hapo kwa maofisi wanakula, wanakunywa na kusaza, wanatuma huyu kijana tu kulemba rambi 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 na hana pesa kwa mfuko. Mimi naomba tu niombee Mungu atupe uhai, tutetee watu wa Isang'alo, watu wa Kanduyi na kaunti mzima, ili siku ya kiyama 2027 ikifika, kila mtu atasimama na kusema kwa matendo yake.
Aidha, alionya bodi ya nafaka na mazao NCPB kutojirudia makosa ya zamani, hasa akiwatahadharisha kutoingiza mbolea feki. Alisisitiza pia kwamba wamefikisha kwa Rais William Ruto umuhimu wa kuhakikisha kwamba mbolea bora inawafikia wakulima msimu huu.
Mimi niko katika kamati ya ukulima kule Bunge. Mwaka uliopita walioleta mbolea gushi, wale mawaziri walienda ama hawakuenda? Tumeambia rais, leta mbolea mapema, wakulima wajipange. Majenzi tunasema mapema ndio best. Lakini tumewambia halmashauri ya NCPB musifanye makosa kuuzia mbolea matapeli, na wakulima wa sukari, wakulima wa miwa na mahindi wako hapa Mwikupo wapewe, wajipange.
Seneta huyo alielekeza kidole cha lawama kwa serikali ya kaunti ya Bungoma kutokana na hali mbaya ya zahanati ya Mubule, barabara mbovu, ukosefu wa maji, hali duni katika soko la Dorofu na ukosefu wa umeme katika soko hilo.
Mimi nikija nimeingia hapo Mumbule Health Center. Nimeingia hapo kwa laboratory, kwa store ya madawa, ceiling board imeoza, maji yanadondoka yakifika kwa sakafu. Hospitali haina fence, haina gate, wameweka kafuli. Katika vitabu vya kutoza ushuru Bungoma, soko la Dorofu ni soko namba 2 kwa kutoa ushuru Bungoma County. Nikienda kwa huu mnanda wa ng'ombe, mvua ikinyesha, hata ukiwa na malikopo inabaki kwa matope. Kweli si kweli? Hata hiyo nikiuliza mfanyiwe haki tena nimekosa? Hiyo soko mko na mulika mwizi lizima 2014 2015. Mpaka saa hii ni giza totoro. Nikiuliza gavana nimekosa?
Wakoli amesema kuwa mwaka huu serikali ya kaunti ya Bungoma lazima iamshwe kutoka usingizini na iwafanyie kazi wananchi.
Mimi nimewambia Mheshimiwa Ken Makelo Lusaka, mimi watu wa Bungoma walinipatia kazi kuleta pesa na kuchunga pesa na kuhakikisha inafanya kazi. 2025 atafanya kazi apende asipende.
Huu ni wito kwa viongozi wote kuhakikisha kuwa wanatimiza ahadi zao kwa wananchi na kuleta mabadiliko chanya katika kaunti hii. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao kaunti ya Bungoma, jina langu ni Faith Nyongesa.